Sehemu ya 21 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Hakuna aliyeweza kustahimili, wakajikuta wakianza kupiga kelele, lakini hakuna mtu yeyote aliyejitokeza kuwapatia msaada na kuwafanya wazidi kushikwa na uoga tu. Wakahisi kama kuna mtu pembeni yao kwenye lile jeneza, kwani walikuwa wamelazwa kabisa. Ibra akajaribu kuangalia, ni kweli akaona mtu amewekewa pamba puani na mdomoni, kwa maana kwamba mtu huyo alikuwa ni marehemu. Hapo ndio uoga uliwazidi maradufu na kujikuta wakitetemeka kupita maelezo ya kawaida, huku kila mmoja akishindwa kustahimili hali ile. Kwa uoga aliokuwa nao wakajikuta wamezimia. Wakati wamezimia, Ibra alikuwa akijiona kwenye eneo la tofauti kabisa, kwani muda huo alijiona yupo kwenye jeneza na anaenda kuzikwa. Wakati huo nje alikuwa akiwasikia watu wakizungumza. Hivi imekuweje hadi amekufa? Alikuwa akitoa mimba, sasa kwa bahati mbaya ndio imemkuta hivyo. He jamani, maskini, si bora angejizalia tu. Lo, yaani nasikia aliyempa mimba aliikataa ile mimba, ndio maana akaamua kuitoa, ila mwisho wa siku imempelekea hadi kwenye umauti. Da, wanaume viumbe vya ajabu sana. Ona sasa kasababisha dada wa watu kajiua. Ibra akiwa mle kwenye jeneza akawa anajiuliza kuwa imekuwaje chanzo cha kifo chake ni kutoa mimba, ili hali yeye ni mwanamume na hawezi kubeba mimba. Na vipi waseme wanaume ni watu wabaya wakati yeye ni mwanamume? Akaendelea kusikilizia na akasikia kuwa wanasema wamefika makaburini, sasa wanatakiwa kumzika, huku vikisikika vilio kutoka kwa watu mbalimbali. Mara aliona kama vile jeneza limeshushwa kwenye shimo, kisha akasikia akianza kumwagiwa mchanga. Ibra akaogopa sana kuona kwamba anataka kuzikwa, akajikuta akipiga kelele kwa nguvu sana, jamani, msinizike! Jamani, msinizike! Akajikuta akishtuka huku akiangaza macho huku na kule, akashangaa kuona watu wengi sana wamejaa, na moja kwa moja akahisi kuwa watu hawa wanataka kumzika. Kwa hiyo Ibra aliinuka pale na kuanza kukimbia. Wale watu walijaribu kumkimbiza bila mafanikio na wakaamua kumwacha atokomee tu. Mahali pale alibakia Sofia sasa, huku akiwa amezungukwa na watu wengi sana, ambapo kuna wengine waliamua kumsaidia kumnyanyua na kwenda naye pembeni, wakitaka kujua kilichowapata, ili hali yeye mwenyewe alihitaji kujua kilichotokea hadi yeye kuwa pale alipozungukwa nao. Aliwauliza wale watu kwa mshangao sana kwamba ni nini kimemtokea? Tumekukuta hapa pembezoni mwa barabara, wewe na yule kijana aliyekimbia, mlikuwa hamjitambui kabisa, ndipo tukaamua kuchukua maji na kuwamwagia ili mzinduke. Ila cha kushangaza, yule kijana alipozinduka alipiga kelele kwa nguvu kuwa tusimzike, kisha akaanza kukimbia, na tumejaribu kumkimbiza bila mafanikio. Kwani nini kimewapata? Kwa kweli hata sijui, yani sijui kabisa. Je, yule kijana unamfahamu? Ndiyo, ni mume wangu. Da, pole sana. Ehe, tukusaidieje sasa? Tukupeleke hospitali au? Mimi nitafurahi kama mkinipeleka nyumbani kwetu jamani, maana hata sijui kama wanajua ninavyoendelea. Sawa, basi utatuelekeza uko kwenu tukupeleke, ila nadhani itakuwa vyema kama ukila kabisa. Msikilizaji, kisha watu wakamletea Sofia chakula, ambapo alianza kula kama anakimbizwa, kwani alikuwa na njaa sana. Kila mmoja alimhurumia, kwani alionekana wazi kuwa na matatizo. Sofia alipomaliza kula sasa aliweza kukumbuka matukio yaliyompata mwishoni kabla ya kukutwa akiwa wamezimia na mume wake. Akakumbuka kuwa mwishoni walipanda gari ya kukodi na kujikuta wako kwenye jeneza badala ya gari. Msikilizaji akafikiria vitu vingi, lakini pia akafikiria ukarimu wa watu hao waliomsaidia. Je, walikuwa ni watu wa kweli au ni kati ya yale mauzauza yakiendelea? Akawa anajiuliza moyoni tu. Wakati akiwaza hayo, kuna mmoja alimsogelea Sofia na kumwambia kwa sauti ya chini kabisa, hawa sio watu kama unavyofikiria.
Watu wa kweli ni wale tuliowacha nje, ila hawa humu si watu, hakuna mtu hapa. Sofia akazidi kushikwa na uoga, kwani kila muda unavyozidi kwenda mbele ndivyo anavyoona kuwa maisha yake yapo hatarini. Sina makosa mimi, nisameheni. Usipige kelele Sophie, kuwa mpole, mimi nitakusaidia. Nitaamini vipi kama utanisaidia ikiwa na wewe ni mmoja wao? Sikia nikufundishe kitu. Wakikwambia waelekeze kwenu ili wakupeleke, waambie naomba nikae hapa hapa kwa muda, alafu ndio nitaenda huko kwetu, maana sina amani nako. Na wakikuuliza kama kuna jambo lolote unakumbuka kuwa lilitokea kabla ya kupoteza fahamu, waambie kuwa hukumbuki kitu chochote. Umesikia? Sofia akamwitikia huyu mtu ambaye alionekana ni mtu wa kawaida tu kama wale wengine, ingawa mwenyewe alidai kuwa wale sio watu wa kawaida. Kisha huyu mtu akamwambia tena Sofia, na ukiona chochote mbele yako usishtuke, hata kama ukiona jeneza, hata usishtuke, yani chukulia kawaida tu, maana kushtuka kwako kutakupoteza. Basi msikilizaji, Sofia akaitikia huku akijiuliza mahali atakapopata huo ujasiri wa kutoshuhudia au wa kutokushtuka kutokana na uoga aliokuwa nao. Kwa kweli alihisi kama kuchanganyikiwa sasa. Yule mtu akaondoka na kumwacha Sofia pale akiwa ameketi mwenyewe. Muda kidogo wakaja wale watu waliomsaidia Sofia, ambapo walikuwa kama watano hivi, ukiongezea na yule mmoja aliyekwenda kuongea na Sofia peke yake. Wakaanza kumuuliza maswali Sofia. Je, una kumbukumbu zozote za kilichokupata hadi tukakukuta pale? Hapana, sikumbuki chochote. Vipi, tukupeleke kwenu? Tuelekeze ili tukupeleke. Naombeni nikae hapa kidogo, msinipeleke kwetu kwanza, maana sikumbuki chochote, labda mambo mabaya yalinipata huko kwetu. Pole sana. Kwa hiyo hutaki kwenda kwenu kabisa? Nitaenda tu, ila kwa sasa naomba kwanza akili yangu ikae sawa, maana haipo sawa na sina imani na nyumbani kwetu. Hawa watu hawakuongeza zaidi ila kumwacha Sofia pale na kutoka katika eneo lile. Muda kidogo Sofia aliona kundi kubwa la watu likiingia mle ndani huku wakilia na kuomboleza. Wakaonekana vijana wakiwa wamebeba jeneza. Hofu ikamshika Sofia, ila akakumbuka maneno ya yule mtu kuwa asishtuke wala nini. Kwa hiyo akajipa moyo na kutulia. Wale watu wenye jeneza walikuja na kukaa karibu naye huku akilia sana, ila Sofia alikuwa ametulia tu, na ili kujiepusha kushtuka akaamua kuhamisha mawazo yake kutoka eneo hilo. Yaani ingawa alikuwa pale akiwatazama, lakini mawazo yake hayakuwa hapo kabisa. Muda mrefu kidogo ukapita, msikilizaji, huku wale waombolezaji wakiendelea na kazi yao ya kuomboleza na wengine kuendelea kulia huku wakiimba nyimbo. Muda kidogo akasikia wakizungumza, tutaenda kumzika mpendwa wetu Sofia kwenye yale makaburi ya juu. Alitaka kushtuka ila akasizi kidogo na kutulia ili ile hali isimsumbue zaidi. Akawaona wengine wakizidi kulia, kisha lile jeneza likabebwa na kutolewa mahali pale, kisha kimya kikatawala. Alafu akaja tena watu watano wale. Mmoja akamuuliza Sofia, mbona unaonekana kuwa na mawazo sana? Ni kweli nina mawazo sana, ila ninachowaza ni kujaribu kukumbuka kilichonipata. Hujaweza kukumbuka chochote? Sikumbuki kitu. Je, hujaona watu humu ndani wakiwa wamebeba jeneza? Saa ngapi ya watu wameingia? Kweli inaonyesha kuwa una mawazo sana. Yule aliyekuwa akimtonya Sofia mwanzoni kabisa alionekana kutabasamu na alionyesha wazi akifurahia majaribu yale ya Sofia. Wenzio akamwangalia na kumuuliza, mbona unafurahia sasa? Sifurahi kama mnavyofikiria, ila nashangaa sana. Namshangaa huyu binadamu. Kivipi? Anakoseje kumbukumbu jamani? Kwa hiyo tutamfanyeje? Mmoja akaonekana kuwatahadharisha wenzie, jamani, taratibu, asije kugundua. Kisha akaondoka tena na kumwacha Sofia eneo lile. Moja kwa moja Sofia aliweza kuelewa kuwa hawa hawakuwa binadamu wa kawaida, ila tu hakuelewa kuwa wamepanga kumfanyia jambo gani. Akatulia sasa, huku akijiuliza zaidi kuwa hatima yake itakuwa ni nini, maana hakuelewa mwanzo wala mwisho. Wakati akitafakari, yule mtu wa mwanzo akamjia tena Sofia na kuzungumza naye kwa sauti ya chini kabisa, usiogope chochote, kwa hili mimi nitakusaidia. Utawezaje kuwasaliti wenzio, si watakugundua? Wewe jiulize tu, nawezaje kuja hapa na kuzungumza na wewe bila ya wao kujua? Na kuhurumia sana Sofia, adhabu ulizopata zinakutosha kabisa, wala hazistahili kuendelea juu yako.
na wala sioni kosa lako, ndio maana nasema nitakusaidia. Nitashukuru sana ukinisaidia. Usijali kuhusu hilo kabisa. Amini kuwa nitakusaidia Sofia. Kisha msikilizaji, kimya kidogo kikatawala na huyu mtu akaanza tena kwa kumwambia Sofia kuhusu mpango alopangiwa sasa. Wanahitaji kukupeleka polini. Kwa hiyo wakija hapa na kukuambia kuwa twende nje ili ukapunge upepo, unatakiwa ukatae. Wakinilazimisha je? Tambua kwamba uwezo wa kulazimisha kufanya chochote kile wanao, ila kwa sasa inatakiwa ukubali mwenyewe kwa hiari yako, kwani lengo kubwa ni kukumaliza kabisa, na ili kukumaliza lazima wewe ukubali mwenyewe kwa hiari yako. Mfano, ukiwa umelala ghafla kwenye ndoto ukaona kuna ndugu yako aliyekufa miaka mingi iliyopita na kukuomba umfuate huko alipo na kukusisitiza kwamba ni pazuri sana. Unapokubali ni kwamba umeridhia kwa hiari yako, na mara nyingi hazitapita siku nyingi sana utakuwa umekufa kweli na kumfuata huyo ndugu yako. Ila ukikataa ndio pona pona yako. Kuna vitu huwa tunavifanya kwa kulazimisha, ila vingine inatakiwa muhusika akubali mwenyewe kwa hiari yake. Sasa pia na kwa hali hiyo iliyofikia sasa, unatakiwa ukubali kwa hiari yako mwenyewe ili tukumalize kabisa. Sofia akatulia kimya kwa muda na kujikuta akikumbuka stori za zamani alizowahi kuambiwa na mama yake. Akakumbuka kuwa mama yake aliwahi kumsimulia kuhusu kifo cha mama yake mdogo, ambapo inasemekana aliitwa na kaka yao ambao ni mjomba wake na marehemu. Mama yake mdogo kipindi hiko alianza kuumwa taratibu, na baada ya kusimuliwa huo mkasa wa kuitwa na kukubali, alikufa baada ya siku mbili. Huyo mtu akaondoka na kumwacha Sofia peke yake akiendelea kutafakari, kwani alikuwa kama mtu asiyejielewa kabisa kwa wakati huo, na alionekana wazi kutokujua cha kufanya. Wakati Sofia amekaa hapo, wale watu watano wakaja tena, huku wakiwa na zile hoja alizoambiwa na yule mmojawapo. Sofia aligoma kabisa na aliona wazi sura za hawa watu zikijawa na hasira kwa kugoma kwake, na walionekana wazi wakitamani kumlazimisha, ingawa hawakufanya hivyo. Wakainuka na kutoka nje, kisha kimya kirefu kikatawala. Muda kidogo alirudi yule mmoja na kumwambia tena, haya sasa wameondoka, rudi nyumbani kwenu, fumba macho. Sofia akafumba macho na ghafla akajiona kuwa amesimama mahali. Huyo mtu pia akamwambia Sofia, fumbua macho. Sofia alipofumbua na kujiona yupo kwenye njia ya kuelekea nyumbani kwao, huku mtu huyu akimwambia tena Sofia, kumbuka usigeuke nyuma. Hata ukisikia mtu anakuita usigeuke nyuma, hakikisha hadi unaingia ndani kwenu bila ya kugeuka nyuma. Yaani kosa la kugeuka nyuma utajutia maisha yako yote kupita unavyovijua sasa au ulivyovipitia. Huyu mtu akatoweka, kisha kimya kikubwa sana kikatawala kwenye eneo lile ambalo Sofia alisimama kwa muda kwanza, kisha akaanza kusonga mbele kwa ajili ya kurudi kwao. Msikilizaji, ni kweli akasikia sauti nyingi zikimuita kwa nguvu, ila Sofia hakugeuka nyuma kabisa hadi alipofika nyumbani kwao. Alishangaa pale kwao kukiwa kuna watu wengi sana na sauti zilisikika wakilia na kuomboleza huku wakitaja jina lake. Sofia alisita kusogea kwa muda huku akitafakari kuwa pale kwao kuna nini, mbona watu walijaa na kwa nini walikuwa wakilia huku wakilitaja jina lake. Akawa amesimama kwanza akisikiliza, mara akasikia sauti ikimuita kwa nguvu sana, ila akakumbuka maneno ya yule mtu kuwa asigeuke nyuma hadi atakapoingia ndani kwao. Kwa hiyo akajipa ujasiri wa kutokugeuka. Wakati amesimama hapo, akahisi kuna mtu amemshika bega, kana kwamba ageuke ili amtizame. Ila Sofia alijivika ujasiri wa hali ya juu na kuendelea kutembea mbele bila hata ya kugeuka. Huyu mtu alisikika akimwambia Sofia, jamani Sofia wewe, hata kugeuka kidogo jamani. Hivi unajua ni kitambo sana hatujaonana. Ile sauti ilikuwa ni sauti ya rafiki yake kipenzi wa Sofia, ila bado alijipa ujasiri wa kutokugeuka kabisa. Akafika mlangoni sasa na kuingia ndani huku akiwa amewapita watu wote pale nje bila kugeuka wala nini. Alimuona mama yake akiwa amelala chini huku akilia. Akamuona mdogo wake akionekana kuomboleza sana. Mama! Sauti hii ilimshtua kila mtu aliyekuwepo eneo lile, na ghafla watu wakaanza kupiga kelele huku akikimbia kimbia ovyo, ila Sofia alisimama eneo lile lile akiwaangalia tu. Mama!
Mama aliinama kwa muda kisha akainua macho yake tena na kumuuliza mwanaye, ni wewe kweli mwanangu au naota? Siwezi kukimbia, sina nguvu mimi. Kama ni wewe mwanangu kweli, basi nashukuru Mungu kwa hilo. Ni mimi mama, mimi mwanao Sofia. Mama Sofia akamgusa mwanaye kisha akamkumbatia huku machozi yakimtoka. Huyu mama alilia sana na alilia kwa muda mrefu na kumfanya Sofia naye alie huku akimbembeleza mama yake. Baada ya muda wakatulia sasa. Mama Sofia alimshika tena mwanaye na kumuuliza, ni nini kimekupata mwanangu? Ni historia ndefu sana mama, ila mbona watu wote hapa wamekimbia kwa nini? Ah, mwanangu, hapo tupo kwenye msiba wako na leo ilikuwa ni siku yako ya mazishi. Ndio maana kila mtu amekimbia. Hata mimi bado siamini kama ni wewe, najihisi kama vile nipo ndotoni. Mnanizikeje mama bila maiti yangu? Sofi mwanangu, umekufa na maiti yako ipo hospitali. Yaani hivi ninavyoongea, kuna nduguzo wameenda kuichukua ili tuje kukuzika. Hapa watu wote walikuwa wakingoja maiti yako ili tukazike. Sofia akapumua kidogo, kwani alishindwa kuelewa moja kwa moja kuwa tayari hata kufa alishakufa. Machozi yakamtoka na kumwambia mama yake, lakini mama, mimi ni mzima kabisa, sijafa mama. Mwanangu, mimi mama yako na ninaamini kuwa umerudi tena mwanangu, na nimefurahi sana, lakini najua kwa wengine itawachukua muda sana kuamini hilo. Mama Sofia akamkumbatia tena mwanaye. Mara ghafla wakasikia sauti kutoka nje. He, imekuweje hapo? Mbona watu wote hawapo? Sijui jamani, maana nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Jana nilihakikisha kwa macho yangu maiti ya Sofia, kisha ikarudishwa tena mochwari. Eti leo haipo? Ah, kweli haiwezekani jamani. Wakawa wanazungumza hivyo huku akiingia ndani na kukutana macho kwa macho na Sofia. Kwa kweli hakuna aliyeweza kustahimili, kwani wote walikimbia na hawakugeuka hata nyuma. Kwa hiyo bado Sofia alibaki pale na mama yake, huku Sofia akijaribu kumdadisi mama yake kuhusu hicho kifo chake. Tuliambiwa ajali mwanangu, yaani kwenye hiyo ajali umekutwa mwili wako tu. Inasemekana ulikuwa na mume wako, ila nasikia alikimbia baada ya kuzinduka. Tena tumeambiwa wiki imepita na ulipelekwa hospitali. Wakati huo walikuwa wanatafuta ndugu zako, na tulipopatikana wakaenda dada zako kuhakikisha kweli, wanasema kwamba ulikuwa ni wewe Sofia. Sofia aliishia kushangaa sana, kwani hakumbuki kama na mumeo walipata ajali, ila anachokumbuka ni kuwa walikutwa pale chini, kisha yeye kuchukuliwa na wale watu waliojifanya kuwa ni Wasamaria wema, wakataka kumsaidia. Kimya kikatanda, kisha mtu mmoja mmoja akaanza kurejea pale nyumbani mwa kina Sofia, huku akiogopa kumsogelea mpaka pale mama Sofia alipokuwa akiwahakikishia kuwa yule ni Sofia, tena ni mzima kabisa. Walifurahi kusikia kuwa Sofia ni mzima kabisa, ila bado alishikwa na uoga juu ya uzima wake. Familia ya Sofia bado hawakuelewa kuwa ni nini kilichotokea mpaka imekuwa hivyo, ukizingatia kuna ndugu zake kabisa waliohakikisha maiti ya Sofia na kugundua kuwa ni kweli amekufa. Kitendo cha wao kwenda na kuikosha kiliwashangaza sana na kuhisi kama wanafanyiwa mchezo hospitali, ila kitendo cha kumkuta Sofia nyumbani ndio kiliwashangaza zaidi. Kwa upande wa Sofia hakuweza kulala wala nini, kwani picha ya matukio katika maisha yake ilikuwa ikimjia kichwani mara kwa mara, haswa tukio lake la kutolewa kizazi. Yaani lilikuwa likijirudia kama sinema vile, ila ndio jambo halisi lilishamtokea katika maisha yake, ingawa kila alipofikiria mwili wake wote ulisisimka, na ndipo alipowazia pia kuhusu Ibra, ila hakupata jibu kuwa mumewe yupo wapi. Kuna muda usingizi ukampitia na akaona kitu kwenye ndoto. Alimuona yule mtu aliyemsaidia akimwambia, kuna umuhimu wa wewe kwenda kukutana tena na yule bibi aliyekupa dawa za kurudisha akili yenu. Nenda ukaonane naye na kwa hakika utatambua mengi sana, na pia atakusaidia, kwani hapa sio mwisho wa wewe kufuatiliwa. Ili mradi uliingia kwenye ile nyumba, basi utafuatiliwa siku zote.
Kwa hiyo kwa ushauri wangu jitahidi ukamuone yule bibi kwanza kabla mambo hapo kwenu hayajavurugika. Sofia alionyesha kuelewa vizuri sana, na alipoamka sasa hivi kulikuwa kumekucha kabisa. Akamwamsha mama yake ambaye aliamka na kutoka naye nje, ambapo bado kulikuwa na hali kama ya matanga vile kwa uoga waliokuwa nao. Muda huu wa asubuhi walikuja wazee wa eneo lile na kuwataka wafanye tambiko juu ya Sofia, kwani ni jambo la ajabu sana lililotokea. Sawa, sisi kama familia tumeafikiana na hilo. Kwa hiyo tutafanya tambiko gani? Tutachinja mbuzi, kisha mbuzi huyo tutaenda kumzika kwenye lile kaburi kwa niaba ya Sofia. Wakakubaliana juu ya hilo, kisha ndugu wa Sofia wakajitoa kwenda kutafuta huyo mbuzi wa kumfanyia kafara, na walipompata walikuja naye, ambapo yalifanyika matambiko, kisha yule mbuzi akachinjwa, alafu wote kwa pamoja wakaanza safari kuelekea makaburini kwa lengo la kumzika huyo mbuzi. Nyumbani walimwacha Sofia, mama yake na baadhi ya ndugu zake, ila wengine wote walielekea makaburini kwa lengo la kumaliza hiyo kafara. Cha kushangaza, walipofika pale kaburini, walikuta lile kaburi walilochimba kwa lengo la kumzika Sofia likiwa tayari limeshafunikwa, kana kwamba kuna mtu mwingine amezikwa hapo. Imekuwaje jamani? Au sio hapa? Ndiyo hapa, na tulichimba sisi wenyewe. Au pengine kuna watu walijiongeza na kuja kufunika. Inawezekana ikawa hivyo. Sasa tutafanyaje na huyu mbuzi? Mmoja akatoa wazo kuwa wachimbe pembeni yake na wamzike huyo mbuzi, kwani lengo lao ilikuwa ni kumzika na si vinginevyo. Hivyo basi wakaamua kufanya hivyo, kisha wakaondoka na kurudi nyumbani. Walirudi moja kwa moja na kuwataarifu yaliyotokea huko makaburini, kisha wakaondoka zao na kuwaacha ndugu pale. Sasa waliamua kuweka kikao cha familia ambapo walielezana kwa urefu kuhusu kule kaburini. Nadhani vijana wa hapo waliamua kujiongeza baada ya kuona mambo yale, wakaamua tu waende kwenda kulifukia lile shimo. Sofia alikuwa kimya tu, kwani mashaka yake ilikuwa ni huenda Neema ndio amefanya haya yote na wala sio vijana wa mtaa huo. Wakati wanafamilia wanajadili, Sofia hakuchangia mada yoyote ile, ikabidi wamuulize kutokana na ule ukimya wake. Nashauri mnipeleke huko makaburini nikaone hilo kaburi mlilolichimba. Wote wakamwangalia kwa makini, kisha wakamuuliza tena, hivi unajua tunazungumzia kitu gani? Kwani mnazungumzia nini? Pole sana, inaonyesha mawazo yako hayapo hapa kabisa. Usijali, huko makaburini tutakupeleka kesho na wewe pia uende ukapaone. Ila hapa tulikuwa tukijadili jambo la kifamilia, haswa kuhusu mumeo. Tulihitaji kujua ni wapi pa kuanzia kumtafuta, ndio tukakuuliza maoni yako. Sawa, nimeelewa. Kwa kweli akili yangu haipo sawa kabisa. Chochote mtakachoamua ni sawa tu kwangu. Ikabidi wamwache kwanza, kwani ni wazi akili ya Sofia haikuwa sawa na wala alikuwa haelewi chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Kuna muda alikaa mwenyewe na kutafakari, akaona kuna umuhimu mkubwa sana wa yeye kwenda kwa yule bibi, tena akahisi kuwa inawezekana itakuwa rahisi kumpata hata huyo mumewe, ingawa moyo wake haukuwa na imani na Ibra tena kutokana na yote yaliyompata. Akajipa moyo tu kuwa atapatikana, lakini hakuwa na imani ya kuendelea kuishi naye kwa maisha yake yatakayokuwa baada ya mambo yote hayo. Mama Sofia alimfuata mwanaye na kujaribu kuzungumza naye ili kujua ni kipi haswa kilichompata mtoto wake. Mama, we acha tu, yaani hapa nilipo sina kizazi tena. Kizazi changu kimetolewa mama. Jamani mwanangu, imekuwaje tena? Kwani utolewe kizazi? Sijui mama, yaani sijui kabisa, lakini ndo hivyo, nimetolewa kizazi mama. Sitaweza kuzaa mimi, sitaweza kuwa na mtoto kamwe. Hakuna mwanangu atakaye kuita bibi mama yangu. Sina kizazi mimi. Kwa kweli Mama Sofia alishikwa na uchungu wa hali ya juu kwa kauli hizi za mwanaye, hata yeye alijikuta akilia kwa uchungu huku akimbembeleza mwanaye. Nyamaza mwanangu, kutokuwa na kizazi sio mwisho wa maisha. Tunachomshukuru Mungu kwa sasa ni kukuona wewe ukiwa mzima mwanangu. Usilie, usilie Sofia, usilie. Inaniuma sana mama, nilitamani watoto mimi, nilitamani apatikane mtu wa kuniita mama.
kunitania, kunichekea, kulia nimbembeleze, lakini hayupo mtu huyo mama, hatakuwepo kamwe, hatakuwepo mama. Kulia nimbembeleze, lakini hayupo, hayupo mama na hatakuwepo. Nimeishia kuwaona wanangu kwenye ndoto tu akinipungia mkono na kuniaga kwa sura ya simanzi na huzuni. Oh, wanangu mimi hawataweza tena kukaa kwenye tumbo langu, maana sina kizazi, sina. Mama Sofia alipata kazi kubwa sana kumbembeleza mwanaye na kuhakikisha kuwa anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hadi pale alipokuwa sawa, akamwomba mwanaye kuwa waende kupumzika ili kuyaacha yale mawazo mabaya yawapite mbali. Msikilizaji, kesho yake kama ambavyo Sofia alivyoomba ndugu zake kuwa wampeleke mahali ambako alichimba kaburi lake, wakaamua kufanya hivyo, ambapo alijiandaa pamoja naye kisha kwenda naye huko makaburini. Cha kushangaza, alipofika pale waliona yule mbuzi amefukuliwa na kuwekwa juu ya kaburi ambalo alipanga kumzika Sofia. Alafu mbele ya lile kaburi kulikuwa na kibao kilichoandikwa kwa herufi kubwa, marehemu Neema. Kwa kweli walistaajabu sana, ila Sofia hakuweza hata kutafakari mara mbili na kuanza kukimbia. Ikabidi ndugu zake wamkimbilie na kumshika kisha kuanza kurudi naye nyumbani. Walifika wakiwa wanaema sana. Hata watu ambao hawakwenda eneo hilo walishangaa na kuwauliza kuwa ni kitu gani kimetokea huko. Ikabidi wawasimulie kitu walichokikuta. Mbona ni maajabu hayo? Tena maajabu makubwa, hata sikuyafikiria mambo hayo jamani. Hivi ile inamaanisha nini? Inabidi twende tukawaeleze wazee tu. Kwa vile ilikuwa ni jioni na giza nalo lilishaanza kuingia, Sofia akawakataza kwenda kuwataarifu hao wazee kwa muda huo na kwenda kuwaambia, tafadhali sana ndugu zangu, wale wazee nendeni mkawaeleze kesho mapema na sio sasa. Kwa nini Sofia, wakati huu ndio muda mzuri ili wajue kabisa? Hata kama huu ni muda mzuri, watahitaji kwenda kushuhudia na sidhani kama ni muda mzuri wa wao kwenda makaburini. Hawa ndugu waliamua tu kukubaliana na Sofia kisha kuendelea na mambo mengine ya hapa na pale. Siku hiyo hiyo kwenye mida ya usiku saa 6 wakasikia mtu nje ya nyumba yao akisugua masufuria na kufanya washtuke sana na kuamshana. Jamani, mmesikia huko nje kuna mtu anasugua masufuria? Hata mimi nimesikia. Je, huenda ni nani? Nadhani tujipange tutoke nje tukamshuhudia ni nani. Sofia uoga ukamshika na kufanya wazuie ndugu zake kutoka nje. Tafadhali msitoke, nawaomba sana. Kwani unajua ni nani? Sijui, ila naomba msitoke nje. Mdogo wa Sofia aitwaye Tausi akaamua kufunua pazia la dirishani ili achungulie ni nani. Ila alipofunua tu alipiga kelele za uoga na kuanguka chini. Tukutane sehemu ijayo ya 22 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Kwa heri.